Asante sana studio. Nipo hapa katika eneo la makaburi walipozikwa wapendwa wa ajali ya MV Nyerere.
Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa, tusije tukakaa tukajisahau, tusije tumekaa mkaa mwingine ambao tunajua kwamba maisha haya ya duniani ni hapa tu, hapa sote ni wasafiri.
Viongozi wa dini mbalimbali wamekusanyika hapa kuzungumza na baadhi ya ndugu na jamaa ambao nao walipoteza wapendwa wao katika ajali hiyo iliyotokea mwezi Septemba mwaka 2018.
Leo mimi mnaonitazama, tarehe yangu ikifika tayari nitapumzika, lakini nataka niseme pia kwamba
Kwa upande wa serikali katika maadhimisho haya ya mwaka mmoja wa kuzama kwa MV Nyerere
pamoja na wewe unaonisikiliza na unayonitazama, kumbuka ya kwamba muda wetu hapa ni muda mfupi sana.
umewakilishwa na afisa tarafa wa kisiwa hiki cha Ukara Mr. Masawe. Yapo mengi yamezungumzwa hapa, lakini kubwa viongozi wa dini wamewasihi basi wakazi wa maeneo haya kuhakikisha kwamba wanakuwa watulivu katika wakati wote ambao bado wanakuwa wanaumia kwa kuwapoteza ndugu zao.
Hayo hebu yako
Lakini pia kwa upande wa afisa tarafa wa tarafa hii, yeye ameeleza baadhi ya mafanikio, lakini kubwa ni changamoto ambazo sasa wakazi wa kisiwa hiki cha Ukara na Bwisya kwa ujumla wanapaswa kufanya basi kuhakikisha kwamba wanatumia vivuko vilivyopo katika hali ya usalama zaidi, lakini pia kufuata zile taratibu ambazo wanaelezwa na viongozi wa vyombo hivyo vya moto.
kutoka kwetu, hebu tumkabidhi Yesu Kristo karibu msalabani na tumtazamie yeye, yeye ataendelea kutuongoza na kutuonyesha Kwa hiyo katika maneno haya tuendelee kusimama imara katika imani yako, endelee kutengeneza njia yako kwa Yesu Kristo pamoja na gari yako uliyokalia.
Kwa mengi zaidi tutawasiliana tena hapo baadaye.
Hebu tengeneze katika njia yako ili Kristo apate kuangaza katika na Mungu
Kutoka hapa katika makaburi katika kijiji hiki cha Bwisya, sehemu ya makaburi ya marehemu wa MV Nyerere. Mimi naitwa Innocent Alois wa AzamNews.